Mtoro TV.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum ibadullah wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, na wahusia tena kwa mara ya pili katika khutba ya pili, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwapa sasa maeneo ambayo yanatawala jamii zote duniani, na sisi Waislamu pia tuna nafasi yetu hapo, tena nafasi yetu ni kubwa kuliko yote, kwa sababu sera zetu zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na zimepitishwa kwa Nabii Ibrahim mwana falsafa mkubwa na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sijui tunashindwa vipi. Sasa nije kwenye lile janga, na janga hili nitalioanisha na hivi vipengele, ndio maana nikavianza. Janga hili niliwahi kulizungumzia siku za nyuma kidogo. Ni janga ambalo linatishia umma, sio hapa kwetu tu, duniani huko, na mambo huwa yanaanzia huko alafu yanakuja kama wimbi vile, yaani maradhi hivyo hivyo yanaanzia huko yanakuja kama wimbi. Sijui ugonjwa gani utaanzia huko unakuja kama wimbi. Sasa na hayo maovu ya kibaradhuli yanaanzia huko yanakuja, na kwetu yameshafika. Tutatoa baadhi ya mifano kiasi ambacho muda utaturuhusu, lakini ni janga la kitu kinaitwa LGBTQ. LGBTQ. Umeona hizo herufi eh? LGBTQ, mshasikia habari zake. Hawa mabwana wanakuja kwa kasi sana. Sasa labda haraka haraka nirudie tena kuzungumzia LGBTQ maana yake nini? Ilianza na LG, alafu ikawa inaongezeka herufi nyingine, mara B, mara T, mara Q, alafu wameweka plus. Nitakuelezea ile plus ina maana gani. Lakini L maana yake lesbians. Lesbians tunawaita mithliyatun, Kiswahili tunawaita wasagaji. Ni wanawake ambao wanapendelea kufanya mapenzi na wanawake wenzao, ndio wamechukua ile L. Hii G maana yake gays, mithliyuna jinsiyan. Hawa wana majina mengi huku kwetu, gays tunawahitaji mashoga, hilo lina upolepole kidogo, mashoga, mengine maneno makali kweli kweli, lakini unajua Mtume pia aliwapeleka manabii wake kwa lugha za watu wao ili wapate kuelewa. Saa nyingine inabidi tu tukisema mashoga tuna maana wasenge, au tuna maana vijana wanaita machoko. Hii ndio G. Bisexuals, zamani ukisema bisexuals hata kwenye fiqh tulikuwa nao khuntha mushkil, yani mtu ana jinsia mbili, lakini sasa hivi kwa hawa jamaa tunawaita almukhannathin, ni watu ambao yani kama ni shoga na huku vile vile anakwenda na kawaida, yani anaweza akawa na mke wake, lakini huku nako anapakatwa au anapakata, au binti ana mume wake, lakini huku naye anasagaa, nao wanaitwa bisexuals. Alafu T ile ni transgenders, almutahawilin jinsiyan, ni wale wanaobadilisha maumbile. Kubadilisha maumbile, kuna transgenders ambao yupo mvulana lakini unamwona ana mambo ya kikikiki, anavyotembea, anavyoongea, nini, mshawaona we? Hivyo ni transgender vidogo vidogo, unakutana naye ndio, lakini mvulana unamwita we Juma, abe. Wako hawa matransgender. Sasa wale wa kike wanaitwa matomboi, wa kiume wanaitwa masisi, wapo hao. Lakini sasa kuna wale matransgender wa kisasa, hao ndio wanaenda hospitali kabisa, anaingia hospitali mwanamme anafanyiwa operation akitoka huko mwanamke, na mwanamke anaingia hospitali mwanamke akitoka huko mwanaume. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo yani jitu linakwenda kabisa, dume linaenda kubadilishwa. Daktari hapo bado, mbona titi hili halijakaa vizuri? Alafu mbona bado nikisimama najiona nimenyooka tu kama nakwepa bakora.
Niwekee nyama bwana. Yanatoka huko. Katika takwimu nilizokuwa nazisoma hivi juzi juzi, India ndio nchi ambayo haya matransgenders yanakuwa kwa kasi, wameshafikia milioni 1 na zaidi. Mwenyezi Mungu atuepushe. Alafu ile Q wanaita queers. Queers saa nyingine wengine wanasema questioning. Hawa queers laisa mutaakkadan min jinsihim, hawana uhakika na jinsia yao, eti wapo. Yaani mtu yupo lakini hajijui mimi mwanamume au mwanamke, mimi mwanamume au mwanamke, anasema anaweza kuwa hapo. Sasa kuna herufi nyingine mbili zinasogea sogea hapo, ndio maana wameweka plus pale. Sijui kuna I na L, hata sikuhangaika tena kuziangalia hizo, lakini wanasema hata wakiweka na hizo ile plus itaongezeka, kwa sababu kuna watu wanawafikiria fikiria kuwaingiza kwenye hii jumuiya, ingawaje bado wanajadili jadili waingie au wasiingie. Ni wale ambao wanafanya bestiality, yani wanafanya mapenzi na wanyama. Je, waingie kwenye jumuiya hii? Yani mtu ana mbwa wake, ana kakuku kake, ndio kakapenda hako. Je, mapenzi haya tuyapitishe au nini? Waislamu, haya maswala ni mazito. Kama nilivyosema, angalia matapo ya falsafa. Janga hili kwanza, angalia linasimamiwa na nani? Linasimamiwa na nani? Kwa sababu kuna vijishoga na mijishoga. Vijishoga ni hivi vya kwetu, mtu anajiita antidula nani, vijishoga shoga hivi. Kuna mijishoga inayosimamia haya mambo katika ulimwengu. Mijishoga hii ni billionaires. Unakuta shoga lakini bilionea linafanya mikakati ufuska uenee duniani. Kuna masuperstar, hao mnaoita masuperstar kwenye michezo, kwenye filamu huko nao wamo. Mapesa wanayoyapata wanaingiza kwenye jumuiya hii. Kuna viongozi wakubwa, wengine mawaziri, wengine marais. Na rais anaweza akawa asiwemo, lakini kwa sababu aliwapa ahadi, nyie mashoga nipigieni kura, mkinichagua nitawafikiria fikiria kuhusu madai yenu. Hayo ushachaguliwa, tupe madai yetu. Ah, ndio tunafanya fanya mpango. Obama akawa anakuja Kenya, wakamtuma tupelekee salamu zetu. Obama kaja na salamu kwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wamediscuss pale, akasubiri mbele ya watu akawaambia, Mr. Obama, hapa tatizo la hapa, watoto wana njaa, wengine hawaendi shule, wengine sijui uchumi vipi nini. Swala la ushoga hilo sio tatizo kabisa, na wala hatutalidiscuss. Utanisamehe sana japokuwa umelileta mbele za watu. Kwa Museveni ndio akasema they are disgusting, siwezi kuruhusu. Huyu nani Kagame anakwambia msituletee ujinga huo, huo ujinga msituletee. Lakini mpaka viongozi wakubwa wamo, ma Freemason wamo, makampuni makubwa wamo. Juzi juzi nilikuwa naangalia clip ya kijana mmoja wa Uganda anaelezea jinsi alivyoingizwa kwenye hayo mambo ya transgenders, jinsi alivyoingizwa. Anasema wanakupa hela nyingi, wanakuja shirika la ufadhili masomo sijui nini itakufadhili, ukifika huko masomo yanakuwa masomo, unafundishwa na vitu vingine vya ziada. Sasa naposema swala hili linakuwa na hao, wanaliingiza wapi? Wanaliingiza kwenye yale maeneo yanayotawala nani. Kwa hiyo katika ile ya kwanza, ile epistemolojia, swala la nadhuriyatil maarifa, wanachomekeza sera zao. Juzi kushinda jana, mmemsikia waziri wa elimu Profesa Mkenda alikuwa anasema nini? Anapiga marufuku vitabu, kavitaja pale vitabu karibu 7-8, kavitaja vimeingizwa mashuleni Waislamu, watoto wanasoma, vinafundisha madudu haya. Fikiria mpaka serikali imeshtuka, na anasema tukikuta shule ina hata kopi moja ya kitabu hicho tunaifungia na tunaiondolea nini? Tunaiondolea usajili. Fikirieni, wanaingia sasa kwenye ile swala la elimu. Hapo ndio pa kutengeneza professionals, hapo ndio tunataka engineers, hapo ndio tunataka watu wakubwa. Wao wanataka mashoga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanaingia katika imani, lile tapo la imani pia wanaingia.
Nenda wewe kaandika hizi herufi LGBTQ, alafu hapa mwanzo weka Muslim, Muslim LGBT, utakuta picha zinakuja na wanatumia watoto wa kike. Utakuta mtoto wa kike anasema mimi ni Muislamu lakini niko kwenye hiyo timu ya mabaradhuli. Ana mtandio wake una rangi rangi zile za rainbow. Sasa na sisi tusipoangalia mabinti zetu wataanza kuvaa mitandio ya rainbow ile. Na anajifunga kabisa mtandio wake, mimi binti wa Kiislamu na muamini Allah nini. Lakini siwapingi hawa waliojaliwa majaliwa mengine, nao ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuonyeshe upendo na nini. Wanatumika hivyo. Sijaona wanaume, sijui. Kwa hiyo ndio hivyo, kwenye imani wameingia. Kama hiyo haitoshi, angalia BBC juzi kushinda jana. BBC angalia zile news zipo. Papa amesemaje? Yaani wanaingia mpaka kwenye dini. Amefika England, yeye ni Mkatoliki, amekutana na watu wa madhehebu mengine. BBC wanatangaza kwamba Papa ametoa kauli, amelaani kitendo cha kuwanyanyapaa hawa watu na amelaani sheria za kuwabanabana, hazifai, ni kinyume cha haki za binadamu. Kwa hiyo na wao wachukuliwe kama watoto wa Mungu, wanahitaji upendo na vitu kama hivyo. Sasa jamani, koti limechafuka, kikoi kitapona? Hakiponi. Kwa hiyo ndio hivyo wanaingia. Juzi namsikia rafiki yangu Shekhe Mkuu Kaimu Shekhe Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namjua, alikuwa anazungumzia swala hili, na yeye akasema tusipoangalia tutakuwa na mashehe mashoga. Lakini mimi nikasema hata hao huko wanajua Waislamu swala hili uende vizuri, tutatumia hivi vijikejike. Waislamu wale wanaochapana bakora msikitini, alafu sijui uweke shoga lako hapo eti jishehe linakuja hapa mbele stau stau, watu watapiga ngwara hapa watengue kiuno, alafu linapita limaamuma moja stau stau. Waislamu, ukichelewa imamu hapa watu wanakimu, uje shoga wewe, sio Waislamu hao. Sasa ndio tunasema kwamba wanatuogopa Waislamu, na huu uoga ni tangu huko mambo haya yameingia. Nimesema katika dini yameingia, katika sanaa alfanu waljamala ndio kabisa, hao masuperstar ndio wanaongoza. Na hata nyie mkiangalia mna wasanii wengi hivi, mkiwaangalia wako kawaida wale. Wasanii wenu hao mnaowaita wasanii mnaoja huko, ukiwaangalia wapi dume limesuka kabisa, yani wana dalili zile zile, heleni, vikuku, na vijana wanaiga nyimbo zao za kuharibu tu akhlaki. Sioni kama kuna nyimbo nzuri, yani mtu anaweza kabahatisha kidogo, labda sijui ni nini, unasema labda anaelekea kuzuri, we mlevi pita huku, we mwanga pita huku, lakini DJ kazima mziki tu. Kuzima kwake mziki wakati wa adhana, pita huku peponi. Subhanallah, mbona tunataniwa hivi? Sasa ndio sanaa zetu. Vitoto yani maskini vinaimba hizi nyimbo, zinaimbwa ovyo tu, alafu ukipanda daladala makonda na madereva na umuamu wao wanadhani kila wanachokipenda wao kila mtu anakipenda. Kwa lazima utasikia tu. Na ukienda nyumbani unasikia kitoto chako kidogo kimekuja, mithithimithi wegegedu tunagegeduana, hakajui kanaimba nini maskini. Kwa hiyo ndio hivyo wameingia kwenye sanaa na wanakuja na hoja kali Waislamu, wanakuja na hoja maeneo yote. Watoto wetu wanaenda shule. Waislamu, mimi ninakwenda shule, nakwenda mashuleni kwenda kuongea na vijana, ninakwenda kule, ninajua hali ilivyo. Mwalimu mlezi wa Kiislamu anakuambia habari zilizoko pale shule, unasema subhanallah, tunaponea wapi? Huko mnakokuita boarding watoto wameshafundishwa vitu vya ajabu sana. Wallahi muda haunitoshi kama imamu ataruhusu, ila mwisho nitalizungumzia chini. Inna salati kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Lakini kwa neema hii ya mtume aliyekuja kutufundisha kitabu na hikma, hatuna budi kumswalia mtume.
Na ni amri iko kwenye Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi sana maswahaba, hasa wale wanne waliofikisha Uislamu mbali, miongoni mwao Amirul Mu'minin Sayyidina Abu Bakari as-Siddiq, ala Amirul Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, ala Amirul Mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan, ala Amirul Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mwenyezi Mungu awape rehema nyingi na amani maimamu wote waliosukuma mbele Uislamu, mashekhe waliotangulia mbele za haki, na mashekhe wetu waliopo ambao bado wanasimamia akida ya Uislamu, na maustadhi wetu ambao wanatulelea vijana wetu katika maadili ya Uislamu. Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi, na sisi tusisahau kujiombea, kwa sababu katuambia id'uni astajib lakum. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah.
Hii ni Mtoro TV.